Watanzania wametakiwa kuchangamkia fursa zilizowekwa kutoa maoni yao ili kuhakikisha nchi inapata sera ya sayansi na teknolojia na kiunzi madhubuti kitakachojibu mahitaji ya matarajio ya nchi. Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo leo tarehe 25 Agosti 2022 jijini Dodoma, wakati akifungua mkutano wa wadau kujadili na kutoa maoni juu ya rasimu ya sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu na kiunzi cha uratibu wa masuala ya ubunifu nchini.
Nitoe rai sasa kwa Watanzania wenzangu kuendelea kutumia fursa ambazo zimewekwa kutoa maoni yao ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata sera ya sayansi na teknolojia na kiunzi madhubuti kitakachojibu mahitaji na matarajio ya nchi yetu. Ndugu washiriki wenzangu, kama ilivyo katika nchi nyingine, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua umuhimu wa sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya uchumi na muhimili muhimu katika kuboresha maisha ya watu wake. Tunapoongelea sayansi, teknolojia na ubunifu, haigusi taasisi moja au taasisi chache. Sayansi, teknolojia na ubunifu inagusa maisha ya kila Mtanzania. Kwa hiyo nchi yetu kwa kutambua umuhimu huo, basi inaenda kuweka sera ambayo itaelekeza namna gani masuala ya sayansi na teknolojia yanaweza yakamgusa kila Mtanzania. Mabadiliko makubwa ya kiuchumi na ya kijamii duniani kote yanatokana na kutilia mkazo na kuwezesha kikamilifu katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Watu wanasema maendeleo ya nchi tunazoziona au hata nchi yetu yanatokana na maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Bila masuala haya matatu hatutakuwa na maendeleo. Serikali yetu sasa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wameendelea kuwekeza katika kujenga uwezo na kujenga mazingira rafiki nchini ili kuongeza kasi ya maendeleo ya matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika kukuza uchumi, kuongeza pato la taifa na kuboresha maisha ya Watanzania kwa ujumla wake. Jitihada hizi pamoja na mambo mengine zinajumuisha kuandaa sera, kanuni, miongozo na mikakati madhubuti na inayoendana na kasi ya mabadiliko ulimwenguni kote na hata kukidhi mahitaji ya nyanja mbalimbali za kiuchumi na za kijamii. Ndugu washiriki wenzangu, dhamira ya kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu imekuwa ni sehemu ya ajenda ya nchi yetu toka miaka ile tulipopata uhuru, sambamba na kuanzishwa kwa Baraza la Taifa la Utafiti wa Sayansi ambalo lilianzishwa mwaka 1968, lakini pia kukatungwa sera ya kwanza ya taifa ya sayansi na teknolojia ya mwaka 1985. Aidha, sera hii ya mwaka 1985 ilifuatiwa pia na sera nyingine ya sayansi na teknolojia ya mwaka 1996 ambayo imekuwa inatumika kwa kipindi chote hadi sasa. Utekelezaji wa sera hizo mbili za sayansi na teknolojia na mikakati mingine ya kuendeleza sayansi na teknolojia na ubunifu vimesaidia kuimarisha maendeleo na matumizi ya sayansi na teknolojia katika sekta mbalimbali za kiuchumi na za kijamii hapa nchini. Aidha, kiwango kikubwa cha mafanikio hayo kimepatikana katika utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ya mwaka 1996. Kutokana na wingi wa mafanikio ambayo yamepatikana kwa kupitia sera hiyo, naomba nitaje mafanikio machache tu. Naamini wengi hapa tu ni wadau ambao watakuwa wamechangia katika mafanikio hayo.
Kwanza, kumekuwa na ongezeko la taasisi za utafiti na maendeleo nchini kutoka taasisi 18 mwaka 1961 hadi kufikia jumla ya taasisi 94 mnamo mwaka 2021. Vile vile, chuo chetu cha ufundi cha Dar es Salaam kimepandishwa hadhi na kuwa taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam mwaka 1997, na iliyokuwa taasisi ya sayansi na teknolojia Mbeya nayo ilipandishwa hadhi na kuwa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya mnamo mwaka 2012. Kutokana na mabadiliko haya, vyuo hivi vimeongeza uwezo katika shughuli za kitaaluma lakini na kitafiti, na vile vile kuongeza idadi ya wanataaluma na watafiti ambao wanaweza kaleta ubunifu na teknolojia mbalimbali. Aidha, kwa mwaka 2011 serikali yetu pia ilianzisha rasmi taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ya sayansi na teknolojia na kuwa kitovu cha utafiti, ugunduzi na ubunifu wenye hadhi ya kimataifa. Vile vile kumekuwa na ongezeko la taasisi za elimu ya juu ambapo baada tu ya uhuru tulikuwa na chuo kimoja tu cha chuo kikuu kishiriki ambacho kilikuwa ni UDOM wakati baada ya uhuru, lakini hadi kufikia sasa tuna vyuo vikuu 47 na vyuo vingine vya kati ambavyo vinajihusisha katika masuala ya sayansi na teknolojia. Kumekuwa pia na ongezeko kwa vituo vya bunifu na atamizi ambavyo hadi kufikia mwaka huu 2022 idadi yake ni 45, na nafahamu baadhi ya wadau wa vituo hivyo wako hapa. Kumekuwa pia na ongezeko na idadi ya watafiti kutoka taasisi za elimu ya juu na taasisi za utafiti na maendeleo za umma kutoka watafiti 3593 mnamo mwaka 2007 2008 hadi kufikia watafiti 10,966 kwa mwaka 2021. Tumeanzisha pia mfuko wa taifa wa uendelezaji wa sayansi na teknolojia mwaka 1995 ambao hadi sasa mfuko huo umepokea zaidi ya bilioni 51.99 kwa ajili ya kuendesha shughuli zake. Tumezalisha pia teknolojia mbalimbali zenye manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi kama vile uzalishaji wa mbegu mpya za mazao, aina bora za wanyama, chanjo mpya za magonjwa ya mifugo na teknolojia nyingine mbalimbali rahisi ambazo zinawasaidia Watanzania kutatua matatizo mbalimbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu Tume ya Sayansi na Teknolojia Dr. Amos Nungu amesema kiunzi hicho kitawezesha kuimarisha uratibu wa masuala ya ubunifu unaofanywa na makundi mbalimbali ya kijamii.
Kikao hiki kimepangwa kufanyika kwa siku mbili, yaani leo tarehe 25 na kesho tarehe 26 Agosti 2022. Lengo kuu la kikao hiki ni kutoa fursa kwa wadau wa sayansi, teknolojia na ubunifu kujadili na kutoa maoni kwenye rasimu ya sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu na rasimu ya kiunzi cha uratibu wa masuala ya ubunifu nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, rasimu ya sera itakayojadiliwa leo inatokana na mapitio ya sera ya sayansi na teknolojia ya mwaka 1996. Aidha, mchakato wa mapitio ya sera hii ulianza miaka kadhaa iliyopita, ikihusisha kupata maoni ya wadau mbalimbali katika sekta za umma na binafsi.
Ripoti kutokea jijini Dodoma, hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi.